Na kwingineko ni kwamba serikali kuu na zile za kaunti zimetakiwa kuweka mikakati kabambe kuimarisha kilimo hapa nchini kama uti wa mgongo wa taifa. Mwanahabari wetu Dan Dunde na taarifa hiyo kwa kina.
Taifa la Kenya kwa sasa bado halijakuwa na uwezo wa kujisimamia lenyewe katika masuala ya chakula, kwani vingi hutoka nje ya nchi, na hivyo basi pana haja ya kuegeza zaidi katika chakula.
Wanaishi katika umaskini sana, na kupanda na kuvuna kwao, eka moja unapata amepanda lakini amevuna chini ya gunia moja ya mahindi. So unapata kwamba wakati wanakutana kwa vikundi wanajifunza kupitia walimu wetu wa kilimo, ambapo wakienda kupanda wanapanda vizuri kulingana na standards ambazo ziko ukulima, alafu wanavuna vizuri. So mimi na encourage kwamba kwa community watu wafanye kazi kwa pamoja na serikali ipeane hiyo nafasi ya mashirika yengine kuja kufanya kazi na community. Wakati ambapo inafanya hivyo, alafu wakulima wanapata mbolea ambayo haiko mzuri, inaathiri wananchi wa kawaida, na ukiangalia hali zao ziko ni hali za chini sana. Alafu sasa itakuwa kwamba wanahangaika sana na maisha kutoka kwa umaskini, lakini hawezi wakatoka kwa umaskini sababu ya nini? Ya mbolea ambayo wamepewa yenye iko substandard.
Akiongea wakati wa kuwapa wakulima pembejeo huko Virembe, eneo bunge la Shinyalu, afisa wa kilimo katika shirika la United Kenya Rising Fred Wamalwa Khaemba amedokeza kuwa kama shirika wanapania kusaidia serikali ya kaunti hii kuafiki utoshelezaji wa chakula miongoni mwa wananchi mbalimbali, mbali na kufanya kilimo biashara.
Onelea, nimeona kwamba iko katika kiwango ya chini sana, maanake wakulima wengi huku wanapanda ile mbegu ya mahindi ambayo imevunwa tu alafu inaenda inapandwa, kumaanisha wanakosa information kwamba mbegu ambayo inafaa ipandwe inafaa ikuwe certified kutoka kwa makampuni ambayo iko registered. Tunahimiza kwamba serikali wakati ambapo inapeana vibali kwa zile kampuni ambazo zinatengeneza mbolea kuleta Kenya, inafaa ipimiwe, ipitie vipimo ambazo zinafaa. KEBS wakati inafanya kazi yake ifanye kwa kazi kwa hali ambayo inahitajika, sio kwa kufanya kufanya tu, bali kufanya kazi ambayo inafaa. Sasa ni wakati mwema, maanake hapa mbele hii ndio mwanzo wa hii short season ya planting. So ni mwanzo mzuri ambapo serikali ikiweka mikakati vizuri, wakati wa kudispute hizi mbolea zipitiwe katika vipimo ili ndiposa ifikie mwananchi wa kawaida ikuwe imeidhinishwa kwamba ni mbolea halali na inaweza fanya kazi vizuri katika mashamba ya wakulima.
Naye afisa wa mafunzo ya kilimo kwenye shirika hilo Alfred Chitai akasema mabadiliko ya tabia nchi imewapa changamoto si haba wengi wa wakulima, na ipo haja kwa wao kushirikiana na serikali kuwapa wakulima mafunzo jinsi ya kuboresha kilimo chao.
Climate change, we also encourage our farmers maybe on how to do crop rotation. Tunawaonyesha ni mmea gani wa kupanda wakati gani, especially msimu wa jua ukitokea, msimu kama huo huwezi ambia mkulima aenda upande mahindi, haitaweza kufanya. So kuna ile mimea ambayo tunawaambia wakati huu ni wa kiangazi, toka unaweza enda upande mmea fulani utafanya vizuri. Request maybe the government to intervene, to come in and maybe get a solution, help get a solution for the farmers, because all we want at the end of the day is maximum production for the farmers so that they can be a food security in our family.
Wakulima walionufaika na pembejeo hizo wakielezea changamoto wanazopitia.
Tulipata hiyo mbolea, alafu hiyo mbolea wakati ambayo ulikuwa unaenda kufungua hiyo ni mzigo, unapata iko na mawe ndani, tukashindwa tutapanda namna gani hiyo mahindi. Alafu tukapeleka ripoti ya kusema mbolea hii iko na mawe, wakasema tuweke hiyo mbolea, watatutafutia mbolea ingine, na hatukupata. Sasa unajua tulikuwa tunaenda kwa maduka tunanunua ile mbolea ya kupimwa hiyo, alafu tunaona wengine tumepanda mahindi bila mbolea, lakini vile tumepata mbolea saa hizi tunaenda kupanda mahindi itafanya vizuri.
Sikuwa na shamba na una mbolea, hauna chochote.
Bali tu serikali inapokumbuka sisi kwa vikundi, sisi tutainuka.
Kabla serikali haijatuletea mbolea, ningependa iwe ikitembea kwa mashamba, iangalie hiyo mashamba kama vikundi vile wanatembea. Lakini wasipofanya namna hiyo sasa, haitakuwa mzuri, tutaanza tena kulalamika na sio mzuri.
So upande wa ili shirika ya United Kenya Rising imefanya timing. Upande wa upanzi tunaona ya kwamba tungali sawa. Hatuoni kana kwamba tunaweza poteza ama vyakula vinaweza haribika. Tungali na mvua ambayo itatusaidia hii vyakula ili ya kwamba iweze kunawiri.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.